Kwa hiyo nilikuwa namuomba mwenyekiti wangu wa mtaa amwinue mheshimiwa diwani atupe shukrani zake.
Ni kuwasihi vijana kufuata sheria na taratibu za kisheria za kiserikali za udereva. Ambaye hana leseni akakate leseni, kuvaa elementi, kuvaa viatu na pia kuwa na nidhamu na kunisaidia mimi mwenyekiti matukio madogo madogo yanayotokana na vijana. Naombeni ushirikiano wenu kwa kila jambo mnaloliona kunifikishia taarifa kwa niaba ya kulifanyia kazi. Nisiwachoshi sana. Mama Dula,
Mmekuwa mkinishirikisha mambo yenu mengi, linapotokea moja, mbili, tatu tunashirikiana, lakini niseme mimi kama kiongozi wenu sitawatupa. Nimepokea kero zenu, kwanza niwapongeze, mmejenga banda zuri. Tunataraji kuona na kijiwe kingine kinajenga banda zuri, kiko kule. Kama na wenyewe mmefanya vizuri, basi nasema hewala. Lakini niseme mimi nitaendelea kuwaunga mkono pale ambapo na changamoto, tutashirikiana. Mimi furaha yangu ya kwanza ni kwa mara yangu ya kwanza kualikwa na vijana toka nimekaa miaka 10 ndani, Yaani naanza kuona kwamba vijana sasa wanasema mimi ni sehemu yao. Sasa mimi nasema mimi nitawashika mkono mara 100. Na hizo changamoto zenu tutazifanyia kazi zote. Kuna ambazo zitaisha hapa leo, ndio. Mimi siku zote nimekuwa ni mtu ambaye ningependa kuwasupport papo kwa papo. Na ningependa siku zozote zile mnapokuwa na changamoto niiteni tukae tuongee, si ndio? Kuna chochote mnataka tuongee, niiteni tuongee, tuone tunafanyaje ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo yetu, si ndio? Na pale ambapo mnaona tunakosea, unasema Mheshimiwa Diwani, si tunaona hili limekuzidi wapi, kama unaliweza lifanye, tunafanya. Lile ambalo liko juu ya uwezo wetu tunasubiri mamlaka ya juu. Lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunaweza kuyafanya. Nadhani tumefanya mengi, si ndio? Nadhani toka nimeingia kwa sasa tumeshaingiza sisi kama mimi kama kiongozi wenu tumeshaingiza Businde miradi inayofika thamani ya bilioni 2. Tumeshaingiza miradi inayofika bilioni 2, sio milioni 200, bilioni 2. Mimi nimepata changamoto moja. Moja ya changamoto ambayo nimepata kwenye kata yetu ya Businde ni watu kuogopa kwenda kuchukua mikopo. Lakini mimi nawaambieni Jumatatu jaeni hapa, si ndio? Na nilichokuwa naomba mimi nilikuwa ningeomba kama tungekuwa tunakubaliana, jaeni pale mtengeneze katiba zenu, hautalipa hata shilingi 100, si ndio? Ukiambia kutengeneza katiba, diwani ashalipia. Sijui internet kuprint, diwani ashalipia. Si kwenda kupewa cheti cha kuwa kikundi cha kupewa kikundi cha vijana, cheti kimeshalipiwa. Yaani hapo ukienda pale kila kitu kimeshalipiwa, si ndio? Wewe ni kwenda tu kusema jamani, mimi ni fulani, kikundi chetu ni kikundi fulani, tunaomba tunataka tusajiliwe, tupewe mikopo ya pikipiki. Ukishapewa cheti cha mkopo niachie mimi. Yaani wewe ukishapewa cheti cha mkopo niachie mimi. Na nilikuwa nimesema kama mko tayari kwenda kuchukua mikopo, tunawahitaji, lakini bahati mbaya hamwendi. Sisi tungependa mwende mchukue mikopo, haina riba. Haina riba, na mimi nitasimamia. Chama cha Mapinduzi ndio chama dola, si ndio? Hakishindwi. Yaani tunachokitaka nyie mwende mjisajili mpate cheti cha kikundi chenu, si ndio? Mkishapata hiyo kazi nyingine niacheni mimi. Nendeni kachukueni hizo hati za msajiliwe muweze kupata vikundi vyenu mchukue mikopo. Kwa hiyo la mikopo limepita. Hilo la TV ni dogo sana. Hilo la TV ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, si ndio? Hicho ni kitu kidogo sana, si ndio? Hicho tunaweza kufanya muda wote tukitaka. Si ndio? Tunaweza kufanya muda wote tukitaka. Lakini lile la barabara Utaratibu wa barabara, sisi jukumu letu kama mimi kama kiongozi wenu ni kuingiza kwenye budget. Sasa barabara tulizoziomba za barabara za lami zimeingizwa kwenye bajeti mbili. Kwenye bajeti ya dharura tumeingizwa. Kuna bajeti ya dharura ambayo muda wowote Mama Samia anaweza katoka. Mkimsikiliza dada yetu naibu waziri Zainab Katiba ametangaza juzi kwamba muda wowote watatoa pesa kwa ajili ya maeneo yote yaliyoharibiwa na barabara, si ndio? Kwa mkiona pesa zimetoka, upo uwezekano na sisi tukawa tuko ndani, sababu tuliziomba ni muda mrefu. Lakini pia tumeomba kwenye bajeti ya 25 26 tumewekwa kwenye barabara tena. Lakini kuna utaratibu pia wa barabara ya Benki ya Dunia. Kwenye sheria zao ni kwamba sehemu wanapopita huwa lazima hawawezi kupita kata bila kuingia hata kidogo, si ndio? Kwa wakipita pale kwa vyovyote vile wataingia kidogo hata mita 500. Kwa tuna mitego yetu kama mitatu ya barabara na tuna fight kadri iwezekanavyo tuweze kupata barabara. Maana ndio kata pekee ambao haijaunganishwa na mtandao wa barabara. Kwa naendelea kuahidi wananchi na vijana, swala la barabara nitaendelea kupambania usiku na mchana. Kitu kingine ambacho ningewaomba ni ushauri tu. Kitu kingine ambacho ningewaomba ni ushauri. Wale, kwa sababu mko wengi, ndio? Sasa tukiagiza gamba moja inakuwa ni gharama, lakini tukiagiza 20 ni nafuu. Hiyo ni bahati mbaya, lakini ilikuwa ni wazo tu. Ilikuwa ni wazo tu kwa wale ambao mnaona mbele, mnaweza mkatengeneza umoja wenu, mkawa mnanunua hata oili kwa mzigo pamoja. Badala ya kununua lita moja shilingi 10,000, ukainunua shilingi 2,000, si ndio? Shilingi 2,000 ikija hapa ikakusukuma wewe miezi mitatu mitano, umevuka, umepiga hatua, si ndio? Lakini oil utakayoipata pia itakuwa ni bora kuliko hiyo unayotumia. Kwa vile vitu vingine ambavyo mimi nimefurahi mmeniita, ndio maana nasema haya, si ndio? Vile vitu vingine ambavyo mnaona mnaweza kuvichukua nje, niambieni, wala sio gharama. Utalipia usafiri, utafanya nini, mimi nitakusaidia. Hata haya mapikipiki haya wakati mwingine mnaenda kulipa 2,500,000. Ni pikipiki ni 1,200,000 mpaka kuifikisha nadhani Dar es Salaam. Kufika hapa pikipiki ni shilingi 200,000, 150,000. Unaileta kutoka Dar es Salaam, umesave hela. Kama unatarajia kununua 2,500,000, kwa nini usitumie 1,500,000 kwa kufika Kigoma? Si unakuwa pesa bana. Hayo mawazo pia lazima muendelee kuangalia namna mnavyoweza kuyachukua. Lingine ambalo nilikuwa niwaombe ni kuwa hakuna, sisi vijana wa mjini tuliokuwa sasa hivi, si ndio? Hakuna dawa kwa polisi kama kuwa mnyenyekevu. Ukitaka kuwa mjanja mjini, mbinu ya kwanza ni kuwa mnyenyekevu, kuwa mtu mwenye nidhamu, kuwa msikivu. Hutagombana na polisi. Polisi akikukamata, hata kama unakosa, hata kama anakosa, akiona sura yako inaonyesha kulijutia lile kosa, anakusamehe. Polisi wako hivyo, si ndio? Kwa wewe unapokuwa unaishi kwa vyovyote vile kama binadamu utafanya makosa, si ndio? Ukijiona nakosa, hebu badilisha sura yako ionekane umekosa. Anakwambia bana, nimekuonya, nenda. Lakini akikwambia simama, unaambia we nini? Ah, hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi. Mimi niwaombe mtengeneze umoja wenu, ikiwezekana mfungue account. Hata kama mna issue ndogo ndogo ambazo zinaweza zikajitokeza huko mbele. Mheshimiwa diwani, mwaka fulani tunapanga kufanya hivi na hivi. Tunaanza kutumbukiza kidogo kidogo. Si ndio? Jamani, mimi kile kitu kwenye simu, angalieni kwenye akaunti yangu nilishaweka, si ndio?
Mheshimiwa Diwani, tunatambua mchango wako mkubwa kwenye kijiwe chetu hiki cha Rich Parking Center. Mheshimiwa Diwani, bodaboda ameniagiza kwamba nitoe shukrani zao za dhati kwa mchango wao, lakini pia katika mchango wako uliotupa bado changamoto tulizonazo ni nyingi sana. Mheshimiwa Diwani, umejitoa sana kwetu na si hapa tu, hata kule juu umejitoa. Lakini si kama bodaboda wa Rich Parking Center tulikuwa changamoto zetu. Mheshimiwa Diwani, changamoto tunazo kwa kituo chetu cha Rich Parking Center, tunazo changamoto nyingi, lakini ambazo tumeziandaa sisi kwako ni kama tatu tu. Mheshimiwa Diwani, wakati tunakutana kule kwenye madarasa, kuna kitu nilikwambia kuhusiana na mikopo.
Ongea na wewe kuhusiana na mikopo kwamba bodaboda tu huko hapa wengi hatuna mitaji. Tukawa tumekuomba Mheshimiwa Diwani kusaidia mikopo hata ya pikipiki ili sisi vijana tuendelee kujiendeleza na tuendelee kupata kipato. Changamoto yetu ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya mikopo ya pikipiki. Lakini changamoto nyingine Mheshimiwa Diwani, vijiwe vyote vya mjini vilivyojengwa kwa staili hii vina TV. Mheshimiwa Diwani, kwa niaba ya bodaboda wenzangu wao waliniagiza tukwambie kama itakupendeza utusaidie na CCTV kwa kiasi chako, kama utachangia sisi. Mheshimiwa Diwani, hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, Mheshimiwa Diwani, sisi kama bodaboda tunapata kero kubwa sana barabara yetu hii. Hii barabara imekuwa changamoto sana kwa pikipiki zetu. Mheshimiwa Diwani, nakumbuka ahadi yako 2010, 2015, 2020. Ulituambia kwamba tusipoona lami katika kata yetu ya Businde usije kwenye jukwaa tena kukutuomba kula. Mheshimiwa Diwani, sisi kama vijana tumeamua tuwe nyuma yako tukusapoti. Na sisi tunatakiwa uwe na huruma na vyombo vyetu vya moto. Haipiti miezi miwili, miezi mitatu, sisi tunabadilisha gamba la pikipiki. Yote hii kwa sababu ya haya mawe haya ya barabara. Mheshimiwa Diwani, sisi tunakupenda kama vijana na tunakupenda kwa mioyo yetu yote, na tutakuwa na wewe kama utatusaidia sisi kupata barabara. Barabara ni changamoto kubwa sana sisi kwa sisi bodaboda. Kwenye swala la barabara hapo nataka nikazie kidogo. Hapo kwenye barabara yetu hiyo inapakana na shule ya msingi Businde. Ukiangalia gari za Wachina zinazopita hapo kwenye barabara zinapita spidi 120. Tukakwambia Mheshimiwa Diwani, kaongea na TARURA kama wataturuhusu sisi kuweka bamzi, tuweke bamzi. Mpaka jana si bodaboda tukaamua tujiongeze sisi kama sisi kuweka bamzi pale. Tuweka bamzi kwa usalama wa sherehe yetu sisi, sio kwa ridhaa ya TARURA. Mheshimiwa Diwani, tusaidie barabara, na kama barabara haijafika tusaidie TARURA akupe ruhusa tuweke bamzi hapa. Kuna watoto watapata madhara hapo. Sisi kero zetu ni hizo. Ya kwanza mikopo, ya pili TV kama utajaliwa Mwenyezi Mungu, ya tatu ni barabara. Sisi pikipiki zetu magamba yanakwisha kila siku. Tunashukuru sana.